Anaingia taratibu na kuja uwanjani timu ya Rayon na Atlabara. Rayon ya Rwanda, Atlabara ya Sudani Kusini. Naelekea uwanjani sasa. Kundi A yao najumuisha KMC na TP Mazembe pamoja na Atlabara na hawa Rayon. Okay, mwamuzi wa mpambano wa leo ni Sasi Ali kutoka Tanzania. Anashirikiana na Franki Kamba wa Tanzania pia, Chacha Ferdinand wa Tanzania pia. Fourth official ni Mfaume Ali Nasoro kutoka Zanzibar. Kwa jumla na marefa, mwamuzi wa mpambano wa leo ni kutoka Tanzania Sasi Ali. Muona pale, naona timu kwa jumla Atlabara Club, kocha wao ni Morris Michael. Kikosi hicho cha Morris Michael, naona goalkeeper Hamisi, na mfumo wenyewe ni 4-3-3. 4-3-3 ndio mfumo wa timu hii ya Atlabara FC. Kikosi cha Rayon Sports, kocha ni Mafire Ovambe tatu. Kikosi mfumo wao ni 4-3-3. Okay. Umeona pale Mtwekeli ndiye nahodha wa timu ya South Sudan ya timu hii ya Atlabara. Mwamuzi wa katikati akiwa ni Sasi Ali, Chacha Ferdinand na Mjene. Popote pale timu inapokwenda basi wanakuwa pamoja na timu yao, wanaisindikiza. Morris Michael. Haya, kwanza ni dakika ya kuwakumbuka kikosi wa wafanyakazi wa Azam Media Group ambao waliaga dunia. Sport. Huyu ni kocha Ovambe Mathurin. Upande mwingine ni goalkeeper Kimenyi Ive upande wa Rayon Sports. Haya, mwamuzi anaashiria kwamba mechi inaanza sasa. Mgeni Fabrice toa pass pale, tafuta mwenzake pale Chiza Hussein. Shimimana Imran ambaye toa pass kule chini kwa mwenzake pale Chiza, katikati ya uwanja Chiza Rutanga Eric, Mugeni Fabrice, Chiza huyo toa pass kwa mwenzake pale Mugeni Fabrice Kakule, Chiza rudishia pale Mugeni. Mugeni anateleza kidogo, Mina kule anarudishwa na vijana wa Atlabara pale kwenye defense. Okay. Vijana wa Atlabara kwa goalkeeper wao Hamisi Daniel. Cheza na Abui, jina Abui Lam. Unaonana pale. Cheza na Okena, goalkeeper Hamisi Daniel. Pasi ndefu. Cheza pale Okena. Haya vijana wa Rayon sasa. Okay. Ranzi. Oh, hatari. Mpira unapigwa pale upande wa kushoto kule, wanashuka sasa kina Nelson. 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 Huyu Nelson Mandela huyo. Mpira amekuwa jamaa alikuwa ameshaotea upande wa Atlabara. Shuka pale lakini yuko chini, itakuwa ni free kick pale. Kama ameteremka vizuri huyu mchezaji Okena pale, kukubali jamaa aendelee. Iranzi huyo ndiye kafanyia faulo. Kachezwa vibaya na Okena. Namuona Rutanga Erike pamoja na Chiza, na anatapika kati ya wawili. Chiza ndiye anaumimina pale, unarudisha, arudishwa na Imran, pigwa kwa kichwa, counter attack pale ya Nelson Mandela. Julikana kwa jina la Olokwei. Olokwei.
Ni free kick. Mpira unapigwa na kurudishwa. Shile Ulimwengu alikuwa amepata fursa ya kuweza kuweka kimiani. Huyu ni mchezaji ambaye wakati wote anatisha, huyu anakuwa karibu karibu ya lango na mipira yake huwa anafunga akiwa ndani kwenye box pale, kawaida goli zake zote. Hiyo ni Iranzi ambaye alikuwa ameweka kimiani kule hadi kwa Shile ambaye amepiga mpira ukagonga ule mlingoti kule juu kurudi. Huyo na ndiye alifunga timu ile mechi ya Mazembe. Rutanga Erike, Rutanga anakwenda chini, kosa lingine. Mchezaji Obeyondi chezea mchezaji vibaya huyo Imrani. Haya, subiri kuangalia Hamisi, subiri kuwapanga wenzake. Muona pale Chiza na Iranzi. Chiza na umimina kule, lakini juu kidogo ya lango la Atlabara. Mpira ni goal kick. Huyu kasajiliwa na kutoka timu ya Mukura Victory Sport, ambayo inaonekana kwa kweli timu ya Mukura wachezaji wengi tu wametoka katika timu hiyo. Baadhi goalkeeper wao yuko katika timu ya APR. Haya ni makosa mengine. Mchezaji huyu Nelson Mandela akafanywa faulo pale. Yes. Itakuwa ni free kick. Ni Yakubu Adam, nambari 13 pale Yakubu. Shabiki wa Rayon hao. Wengine wakitumia mbinu zao za kushangilia. Rudishwa na Chiza. Chiza na umimina kule mbele. Haya, anakwenda sasa Shile. Teleza kidogo. Weka cheke toka nje. Jaribu kupiga shoti pale. Kapiga mbizi Hamisi Daniel, lakini mpira ukawa umetoka nje. Haya. Nashangilia hapa. Sema endelea namna hiyo. Teleza kidogo. Afu lakini mchezaji Bui Lam alikuwa ameshawahi pale. 21 huyu Bui Lam. Adukunda Erike. Haya. Anaendelea kushangilia hawa. Cheza na Imran. Hervé Rugwiro. Imran. Pasi ndefu kwake Radu. Toa pasi murua kabisa, tuangalie wako. Bao maridadi kweli kweli. Hey. Huyo si mwingine bali ni Ulimwengu Shule. Huyo anacheka na nyavu kila mara unapomwona pale ndani ya box tu. Yeye. Hey. Machia kwa juu, bao likatinga. Safi kweli kweli. Baada ya kupokea pasi mrua kutoka kwa Radu Kunderike aka Radu, basi hakuna kingine cha kufanya isipokuwa kumpata Ulimwengu Jule ambaye alikuwa amejipanga vizuri, nambari 7 mgongoni huyo. Huyo ni mkali. Mtoto wa Bujumbura huyo, Nyakabiga huko. Kwa kweli ni mashuhuri sana anapokuwa ndani ya 18. Goli zake nyingi tu, 90% hufungia pale ndani ya boksi pale. Aya, wanakwenda ndivyo wanavyoshangilia wanapofunga goli. Mazimaka. Huyu ambaye alimaliza kwa kweli goalkeeper akiwa uwezo kuweza kumiliki vizuri akiwa langoni. Haya, anampa bado nao Mandela. Shanyang'anywa pale. Mandela sasa anakwenda. Mandela ndani pale ya 18. Amna. Mpira maisha toka nje. Itakuwa tuone cheza vizuri Rutanga. Yeye amefuata mpira, fuata mguu. Itakuwa ni kona. Haya, corner kick. Mimino pale. Aisha nyaka huyo Kimenyive.
Vizuri kweli kweli. Chezea rafu huyo mchezaji Jules Ulimwengu, huyo ni Mathurin Ovambe. Haya, kwa namna nyingine na goalkeeper amewahi, la sivyo Jules angeweka kitu kingine pale, kaandika bao la pili, lakini amewahi mapema Hamisi. Haya, amewahi mapema. Haya, cheza kwa kisigino huyu Nelson Mandela, huyu ni halfback winga ya kushoto, weka pale Hervé Rugwiro, okoa pale, kunarudishwa na Abdul Karim Mutokil Mugeni Fabrice Chiza mebanwa kweli kweli mpaka nje, shanyang'anywa pale. Chiza sasa anampa Rutanga, Rutanga cheza na mwenzake Ranzi, toa pasi pale Jules sasa. Haya, atafanya nini? Toa pasi kule, hakuna mtu. Shuki kwapi? Kona. Hey. Tuone anarudisha mpira, anasema kwamba alikuwa akaotea huyu mchezaji wa Rayon. Mchezaji alikuwa ameshaotea pale. Onyesha alivyofanya kwa mgeni, popiga pale Rutanga, jamaa alikuwa ameshaotea pale, piga tu, kumbe Jules alikuwa ameshalala mle ndani. Kwa mke mgeni Radu, pasi safi, corner kick, kaokoa huyo mchezaji Abdul Karim Mutokili. Yes, Abdul Karim safi kabisa, umeweza kufanya kazi. Kona sasa tamiminwa pale na Rutanga Erike. Rutanga, kuna mtu mpira usira wajifunge goli. Aliyepiga mpira wenyewe ni Okena. Okena pick. Mimino pale hatari. Okay, shoot lakini hakuna. Itakuwa ni goal kick. Goal kick. Dakika ni ya 35. Cheza pale Hamisi Daniel anaonyesha mpira ulivyomiminwa pale. Jamaa katika harakati za kuokoa, kumbe sura jifunge mabao. Iranzi cheza na mwenzake kule Rutanga Erike. Jalas Rutanga rafu kweli kweli. Mwamuzi Sasiali nishaona kosa lililopo. Eli Sasi. Haya, Chiza na umimina pale, hatari. Goalkeeper ameshalala. Sasa endeleeni bana. Yuko chini goalkeeper. Hamisi Daniel amepata maumivu. Ameumia pale. Tuone hali ya mambo. Itamempush. Kamsukuma eti. Tuone hali ilivyokuwa. Amegongana na Hervé Rugwiro. Lakini wamegongana wao kwa wao inavyoonekana. Shusha pale. Anaonana vizuri hawa vijana wa Rayon. Mgeni sasa kaweka chini, wamemweka chini. Madhambi pale. Wakati alikuwa kwenye harakati za kutafuta mbinu za kuelekea ndani ya box pale. Yuko chini anaomba daktari aje kuhudumu. Kwa sababu kafanyiwa faulo pale. Haya, Peter Sande kapewa kadi.
Baada ya kuchezea rafu mchezaji Kakule Mgeni Fabrice, Peter Sande, yellow card, ndio ameweka kitu pale, umia. Rutanga Erike ni maarufu sana kwa kupiga mipira ya kutengwa pale. Haya, amepiga lakini umetoka nje, kupiga vizuri pasavyo. Haya, itakuwa ni goal kick. Piga pale mpira ukawa umetoka nje. Shanyang'anywa. Rans, pasi safi pale kwa Hussein. Hussein atafanya nini? Chenga moja bao. Haya, kwa penalty tutapigwa. Ndio. Ndio kabisa. Mkwaju wa penalty tutapigwa. Kata piga chenga la kwanza. Kielekea pale ndani pale. Mwamuzi Elisasi kaambie bana, itakuwa ni naona kuna mchezaji, kuna kocha ameingia mpaka ndani. Huyu naye atapewa kadi tu. Sema haiwezekani. Hajiamini kwamba basi haya ni makosa ambayo amefanya. Haruhusiwi kuingia ndani ya uwanja. Alipochenga kamweka pale. Penalty itapigwa sasa. Sen ameanguka ndani ya penalty kwenye eneo la hatari. Inaonekana Iranzi sasa kadi ya njano itatolewa kwa kocha Morris Michael. Yeye alifikiri ni rahisi kuingia humo ndani. Haruhusiwi. Iranzi mwenyewe. Iranzi anajiandaa. Jean-Claude piga mlingoti na kurudi. Mpira umepigwa mlingoti na kurudi. Iranzi Jean-Claude. Mpira umetoka nje, ni wa kurushwa. Memisi hapa. Tunaona alivyofanya. Haya. Yeye alipopiga tu mpira ukapiga mlingoti na kurudi. Na papo hapo kipindi cha kwanza chamalizika. Anaambia lakini jinsi mambo yalivyokuwa haikuwa ndani. Jamaa amemzuia akiwa nje ya box kidogo, lakini kuanguka akaanguka ndani ya box. Aya. Huyo ni Kimenyi Ive na Iranzi kashindwa. Haya, mpaka kipindi cha kwanza kumalizika, ulimwengu jire sawa. Haya, mechi kipindi cha pili chaanza tayari, kimeanza. Atlabara Club imepumzika ikiwa haijapata bao leo, wamepumzika wakiongoza kwa goli moja. Jana wa Atlabara mpira unarudishwa kule kwa mchezaji wao Abdul Karim. Huyu ni mtawakili Abdul Karim. Anao sasa Imran Hervé Rugwiro anamrudishia mlinda mlango pale. Afanywa sasa hivi upande wa Rayon Sports. Iranzi kapumzishwa. Afanywa upande wa naona Tombe Jimmy ndiye anaingia, jiandaa kuingia huyu Tombe Jimmy. Tombe Jimmy anachukua nafasi ya Abdul Karim, nahodha huyu Abdul Karim kapumzishwa, aweka nje huyu mchezaji machachari Shule na Rutanga Erike. Tuone nakwenda Chiza sasa. Chiza anawahi, anakwenda anawatafuta kina Shule Ulimwengu, lakini goalkeeper amewahi kaudaka vizuri sana. Hamisi Daniel. Hamisi anaonyesha alivyofanya alipotoa pasi, lakini tafikiri alikuwa kilenga langoni.
Kati pale angegeuza naangalia kwenye box, mashabiki yao wanaonyesha jinsi walivyochora pale mfumo wenyewe ambao wanatumia mashabiki wao. Pasi inapigwa lakini haya wanajaribu kulisaka malango. Wakijaribu kulisaka malango la timu hii ya Rayon Sports, lakini kama makosa yamefanyika pale. Mabadiliko yanafanyika hapa. Muona Silvano Achiga anaingia, alafu Philipo anapumzishwa. Beyono Philipo Edisir. Jule sasa cheza na mwenzake Komodo, piga goalkeeper na upanchi kwa amepata nafasi nzuri kweli kweli. Hamisi Daniel akaweka nje. Oh, kapangua vizuri kweli kweli. Itakuwa ni kona. Naona jinsi walivyocheza walivyokuwa wakionana. Sawa kabisa. Huyo ni Irakoze Saidi, piga papo hapo bila kusimamisha mpira. Kona imepigwa, hamna, naokolewa. Saidi cheza pia na Saidi, huyo mchezaji Radu anaanza upya mpira namna hii. Atlabara kwa kweli wamepandisha, wamekuwa na haya nafasi nyingine nzuri, wapi, ilikuwa ni hatari. Alikuwa amejaribu kuweka kitu pale Kakule mgeni Fabrice alipopiga mpira kapaa juu ya lango la mlinda mlango huyu Hamisi Daniel, na mambo ilivyokuwa umeshuka vizuri Radu. Shabiki pia kunafanyika mabadiliko mengine kwa timu ya Rayon. Aya, anaingia sasa, anaingia ni Zeimana Mirafa, achukua nafasi ya Lokwei Komodo. Unaonana Said, pasi safi kabisa kwa Jules, mimina pale, kuna mtu hakuna. Nawahi pale Yakubu amejaribu kutoa cross maridadi pale, huyu Jules Ulimwengu. Cheza Jimmy Michael Mirafa kwake mgeni Fabrice Kakule, kwenda Jules Ulimwengu. Ulimwengu toa pasi safi, hatuangalie Saidi. Saidi bado na mpira, hatoi pasi, toa pasi too late. Irakoze Saidi, chelewesha mwenzako pale. Saidi Irakoze, mgeni Fabrice wekwa chini pale, tapigwa free kick tena, fanyiwa faulo pale mchezaji. Yana control kabisa, anahakikisha kwamba mpira nao mpaka utamweka chini. Kujihami hawa wachezaji wa Atlabara kutafuta mbinu, cheza kufa na kupona kweli kweli. Vile vile hata Rayon. Haya, namuona Rutanga Erike na mwenzake Hussein Chiza. Rutanga umimina pale, wapi? Hakuna. Safi, bado wanacheza lakini mpira wanafikiri labda umeshaingia, lakini hamna, bado haujaingia. Mpira unaendelea. Amelisakama lango kweli kweli la Atlabara. Okoa pale Rutanga Erike na kufanyiwa madhambi. Goalkeeper yuko chini Hamisi Daniel. Hapa kweli kweli ilikuwa ni hatari katika lango hili la Hamisi. Mpira unapigwa unarudi, wengine wakiwa chini. Hey, hapa ndivyo wanavyosakama lango. Goalkeeper akiwa taabani hapa Hamisi Daniel. Ona mambo yalivyokuwa. Jamaa Irakoze ameweka pale Wa kichwa pale, lakini wamemiss hapa kweli. Tony goalkeeper amerudisha, popiga tuone. Akawahi mapema huyu mchezaji Peter Sande, ila sija akafungwa goli. Hao shabiki bado wanasubiri hatima ya mpambano huu, wanasubiri hatima ya mchuano huu, wavuta ni kuvute. Yeah. Yeye anapocheza anacheza hata timu ya taifa ya Burundi, yuko katika kikosi cha under 23. Safi, kwenda sasa kutafuta bao. Mpira umepigwa lakini kipa ameshaudaka na alikuwa ameshaotea huyu mchezaji wa Atlabara Jimmy Michael. Jimmy Michael alikuwa ashaotea. Sahihi, ni sahihi kweli kweli. Nje ni kurushwa. Namuona mwanadada shabiki wa Rayon hapa. Namuona anaingia sasa hivi Bizimana Yannick, mchezaji Bizimana Yannick, striker mzuri kutoka timu ya Muhanga, IC Muhanga, kusini mwa nchi. Ni mshambuliaji huyo kijana Bizimana Yannick. PR katika ligi kuu ya soka juzi juzi tu. Huyo ni Yannick, mshambuliaji mzuri sana. Haya, mimi na kule goal! Bao la pili la ushindi hapa la timu ya Rayon Sports. Barabara kabisa huyu Shule Ulimwengu, yeye kazi yake ni kucheka tu na nyavu kweli kweli. Mfungaji wa bao la kwanza ndiye akafunga bao la pili. Lakini hata hivyo kazi nzuri ambayo imefanywa na huyu kijana ambaye ameingia hivi punde tu, Yannick Bizimana kutoka klabu ya AS Kigali, AS Muhanga, akasajiliwa na timu hii ya Rayon Sports hivi majuzi tu katika msimu huu, ataichezea msimu ujao. Basi wamepata nafasi nzuri hakutuliza mpira isipokuwa kuweka tu kimiani, likatinga wavuni. Shule Ulimwengu, Shule bado anatamba kweli kweli. Bao lake la pili sasa, unaona jinsi alivyocheza pasi mrua kweli kweli, ikatinga wavuni, pasi ambayo imemiminwa, cross hiyo imetolewa na mgeni Fabrice, alafu Jules Ulimwengu kachia shuti katinga wavuni. Yannick huyo, kwa mashabiki wa Rayon wakishangilia baada ya kupata bao la pili, wameamka. Bizimana Yannick Chiamshe, pia amna Saidi kwa amepanda kwenda kuweka kitu pale. Saidi mchezaji wa zamani wa Mukura Victor Sport, Saidi Ndawani ni Saidi Iragire, panaonyesha jinsi walivyoweza alivyojaribu kuweka mpira kichwani, lakini baada alipopiga kwa kichwa mpira ukatoka nje. Iragire Saidi cheza pale, Jules Ulimwengu kasukumwa pale, anasema twendeni. Refa anasema twendeni. Haya, Mandela Malish pasi, golikipa amewahi, golikipa Ivik Sudani huyu. Okay. Dakika tatu zaongezwa, dakika tatu zimeongezwa hapa. Haya, cheza pale Mandela Malish. Haya, alicheza pale vizuri, Wanaonana. Okay. Bado anacheza, wanaonana vizuri. Mandela anawai huyu, mpira umetoka nje. Cheza vizuri sana ile Radu Kunda. Radu utarushwa sasa. Rutanga Eric kwa anacheza na mgeni Fabrice Kakule. Shoti kali pale. Pembeni kidogo. Itakuwa ni corner kick. Goalkeeper Hamisi Dani anasema mambo vipi huyu? Lakini hata hivyo nijaribu kufuata. Kufuata kweli kweli. Sasa ni kona. Timu ya Rayon kama imejijenga. Haya, Rutanga kitabasamu pale. Rutanga Eric anaumimina, narudishwa. Piga tena kwake. Hadi nje. Haya. Anakwenda sasa. Radu, mpira unatoka nje. Shuti kali la Jules. Ibidi awape wenzake pale waweke kimiani mabao. Amejipenda. Kijipenda sana kuliko wenzake. Mimina vizuri kweli jinsi alivyokuwa amepiga katoka nje ya timu hii ya Rayon Sports. Mpira umetoka nje tena utarushwa, naona dakika zenyewe za yeyoma muda wote ule Samuru mechi imalizike. Mwamuzi wa mpambano wa leo. Haya, mpira umekwisha. Mechi kati ya Rayon Sports na Atlabara imekwisha kwa ushindi wa Rayon Sports wa magoli 2-0. Mambo ndivyo yanamalizika namna hiyo. Haya, mechi ilikuwa ni vuta ni kuvute. Kushukuru mashabiki wa timu ya Rayon, kama ilivyo desturi yao, wanapomaliza mpambano wanakwenda kule na kushukuru mashabiki kwa support yao, kuanzia wachezaji wote ambao wako kwenye benchi na wengine ambao walikuwa ndani. Hivi ndivyo inafanyika kila mechi. Mashindano haya yanaendelea hadi tarehe 21 mwezi huu wa Julai. Atlabara Club bila, Rayon Sports mbele. Mabao yaliyofungwa na mchezaji Jules Ulimwengu. Takwimu zinaonyesha kwamba Atlabara imekandikwa 2-0. Shot on target zilikuwa 2 za Atlabara, 10 za Rayon. Shot off target zilikuwa 2 za Atlabara, 12 za Rayon. Wakati possession ilikuwa 40% kwa Atlabara Club, wakati Rayon imepata 60%. Shaka mmeweza kuburudika popote pale mlipo. Unajua Azam ni burudani kwa wote popote pale mlipo. Kwa hiyo nawatakieni kila laheri. Alamsiki. Shukrani, mlikuwa nami Christopher Karenzi na wengine ambao tumeshirikiana. Asante. Bye bye.